Kwa majina naitwa Dr. Christopher Winia, ni mkufunzi mwandamizi au mhadhiri mwandamizi pale Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, lakini pia ni mtaalamu elekezi katika Bodi ya Wahandisi Tanzania ambayo ndiyo inasajili wahandisi wa aina mbalimbali na wa ngazi mbalimbali pamoja na mafundi. Mimi utaalamu wangu uko katika ujenzi wa uwezo wa kitaasisi katika kufanya majukumu yake au yanaitwa institutional strengthening. Sasa leo tunasherehekea miaka 21 ya kufunda wahandisi kitaalamu katika huu mpango kazi ambapo baada ya wahandisi kumaliza masomo yao katika vyuo vya aina mbalimbali, kuwashikiza chini ya wahandisi mahiri ambao au makampuni ambao wana miradi, kwa sababu kuna tofauti ya kujifunza kitu kinadharia darasani, kukimbizana hapa na pale, leo kuna mtihani, leo kuna practical, leo kuna testi, na kwenda sasa katika eneo la kazi katika mazingira halisi. Idadi imeendelea kukua ya wahandisi ambao wanashiriki katika huu mpango, jambo ambalo lina changamoto zake pia, kupata maeneo ya wao kwenda, kuweza kuzipokea zile ripoti zao. Ingawa wengi wamekuwa wakifanya kwa kiwango cha kuridhisha na hata kufuzu, lakini sasa kumekuwa na mpango wa kuunda shule ya taaluma ya wahandisi, yaani kama vile kulivyokuwa na law school kwa ajili ya wanasheria, sasa kuwa na School of Engineering kwa ajili ya wahandisi hawa ambao amemaliza kusoma lakini bado hajawa mhandisi mpaka asajiliwe. Kwa hiyo unasoma tu masomo mbalimbali ya fani fulani yanayokuelekeza kuwa mhandisi, lakini hujawa mhandisi mpaka uweze kupita katika huu mpango wa mafunzo na kusajiliwa. Kwa hiyo sasa hii shule ya uhandisi itasaidia kuweza kupita katika mchakato wa kufikia kusajiliwa kwa njia ambayo ina mpangilio katika shule yenye madarasa, yenye mafunzo na yenye practical, alafu baadaye unasajiliwa moja kwa moja.